Bila shaka hujambo na karibu katika Tumaini Habari. Tuliokuwa nayo kwa muktasari hapa Tumaini Habari ni pamoja na Waziri Mkuu ashuhudia utiaji saini wa miradi ya umwagiliaji ya bilioni 258. Serikali yatoa marufuku uvutaji wa sigara hadharani. Ujerumani yaunga mkono upelekaji wa misaada zaidi huko Gaza. Na katika habari za michezo na burudani, Yanga yajipanga vema kuikabili Tabora United. Na sasa karibu tuianze Tumaini Habari ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshuhudia utiaji saini mikataba 20 ya miradi ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 258.11 ambayo inatekelezwa kwa kutumia washauri elekezi na wakandarasi wa ndani na wa nje. Mbali na miradi hiyo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa kutumia wataalamu wa ndani itatekeleza miradi minne yenye thamani ya shilingi bilioni 16.95 kwa utaratibu wa force account. Tupate taarifa zaidi.
Ameyasema hayo wakati akizungumza na washiriki wa hafla ya utiaji saini wakiwemo mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu wa bunge, wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Kilimo na watumishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwenye ukumbi wa Mabele jijini Dodoma. Aidha, Waziri Mkuu amesema miradi minne itatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 16.95 ambayo itatekelezwa kwa utaratibu wa force account, na kuongeza kuwa miradi hiyo itakapokamilika inatarajiwa kuleta mabadiliko chanya katika sekta ya kilimo.
Wakandarasi na wasimamizi wa miradi itakayotekelezwa kwa force account ile minne, hakikisheni kuwa mnatoa kipaumbele cha ajira kwa wananchi walio kwenye maeneo husika ili nao waweze kunufaika na hiyo fedha, na muhakikishe kwamba miradi hiyo inakamilika kwa wakati, kwa sababu hamna shida ya fedha, hakuna shida ya leba. Leba kama nilivyosema wako kule kule.
Amesema serikali inaendelea kuchukua hatua mahususi za kuimarisha kilimo cha umwagiliaji kwa kuelekeza nguvu kubwa katika kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, ambapo serikali imeongeza bajeti ya fedha za maendeleo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Serikali inaendelea kuchukua hatua mahususi za kuimarisha kilimo na hasa hiki cha umwagiliaji ili kupanua wigo wa kilimo kwa ujumla wake. Hatua hizo tunazochukua ni pamoja na kuelekeza nguvu kubwa katika kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ambayo leo tumewekea saini kwa ajili ya kwenda kujenga, na miradi ile ambayo imejengwa leo inakwenda kuimarishwa tena.
Mapema akimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na washiriki hao, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alisema utiaji saini wa miradi hiyo unajumuisha hekta 129,792 ambazo zinahusisha ujenzi na usanifu, na kwamba ikikamilika itasaidia kuongeza zaidi ya ekari 300,000 kwenye mtandao wa umwagiliaji. Amesema kwa sasa wizara yake imelenga kuvuna maji ya mvua kwa kujenga mabwawa makubwa matano ili kuyahifadhi kwa muda mrefu na yaweze kutumika kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Miradi hii inahusisha mambo matatu: ujenzi, usanifu, jumla ya hekta 129,000. Maana yake siku tunakamilisha hii miradi tutakuwa tunazungumzia zaidi ya ekari 300,000 ambazo tunaziongeza kwenye mtandao wetu wa eneo la umwagiliaji katika nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu tume hiyo Raymond Mdolwa alisema katika kipindi cha mwaka 2022-2023 na mwaka 2023-2024 serikali iliidhinisha shilingi bilioni 361.5 mfululizo za kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi na ukarabati pamoja na upanuzi yakinifu wa miundombinu ya umwagiliaji.
Ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu 22 kati ya 25 Zinaendelea na zimefika asilimia 40. Ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji 27 kati ya 30 zimepangwa kuendelezwa na kazi zake zinaendelea na asilimia ni 35. Ujenzi wa mabwawa 14, mabwawa haya yamefika asilimia 50 na yote kazi zake zinaendelea.
Naam, mara hii tunaelekea huko jijini Dodoma ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya imesema tayari bunge limepitisha sheria ya udhibiti wa tumbaku inayojulikana kama The Tobacco Product Regulation Act ya mwaka 2003 ambayo imetoa katazo la uvutaji wa sigara hadharani. Mwandishi wetu na ripoti zaidi.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Gordon Mollel amebainisha hayo jijini Dodoma wakati wa mkutano wa 15 kikao cha 16 wakati akijibu swali namba 215 kutoka kwa mbunge wa Tumbe Amur Hamis Mbaruku aliyeuliza, je, ni lini serikali italeta sheria ya kuzuia uvutaji wa sigara na mazao mengine hadharani? Kwa mujibu wa naibu waziri wa afya Dr. Mollel, tayari serikali imezuia matangazo ya tumbaku na bidhaa zitokanazo na tumbaku kwa maeneo ya umma ikiwemo vyombo vya habari, billboards na kwenye matamasha mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amur Hamisi Mbaruku, mbunge Tumbe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tayari bunge limeshapitisha sheria ya udhibiti wa tumbaku ijulikanayo kama The Tobacco Products Regulation Act 2003 ambayo imetoa takatazo la uvutaji wa sigara hadharani. Pia sheria hiyo imezuia matangazo ya tumbaku na bidhaa zitokanazo na tumbaku kwenye maeneo ya umma ikiwemo vyombo vya habari, billboard kwenye matamasha mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Hata hivyo, Dr. Mollel ametoa wito kwa wabunge kuwa mabalozi wa udhibiti wa tumbaku katika jamii ili kusaidia wananchi kuepuka magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Waziri Suka, Tumaini Habari.
Raha ya milele wape Bwana na mwanga wa milele waangazie, wastarehe kwa amani. Mara hii tunaelekea huko jijini Arusha ambapo wakati takwimu zinakionyesha idadi ya watalii wanaokuja nchini ikiongezeka, serikali imesema ipo haja ya kuwekeza katika miundombinu ya malazi kulingana na uhitaji unaohitajika kwa sasa. Kulingana na takwimu hizo, kwa sasa vyumba vya kulaza wageni vilivyopo ni chini ya 130,000, huku ugeni ukiongezeka kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi Machi mwaka huu kufikia zaidi ya milioni 3.5. Taarifa ya Rahi William kutoka Arusha inasomwa studioni.
Kauli hiyo imeelezwa na Angela Kairuki, waziri wa Maliasili na Utalii, pamoja na waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, katika kongamano la uwekezaji kwenye sekta ya utalii katika mkoa wa Arusha.
Ukiangalia nchi nzima tuna vyumba vya malazi takriban 122,532. Kwa upande wa Arusha peke yake tuna vitanda 11,900. Lakini ukiangalia occupancy rate au idadi ya vitanda ambavyo vinatumika ni asilimia 56.7. Kwa utaiona bado tuna angalau flexibility ya asilimia 43.3.
Tuweke mkakati yale ambayo yapo ndani ya suluhu ya mawaziri wawili na mkuu wa mkoa tuyamalize leo hapa. Yale ambayo tunahitaji kuyabeba, mimi na mheshimiwa waziri na mkuu wa mkoa wote sisi tunateuliwa wa rais, tutamwandikia mheshimiwa rais tupate suluhu.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameainisha mambo ya kuboresha katika miundombinu kwa wawekezaji na wafanyabiashara.
Kama mwekezaji akija kwenye mkoa wetu wa Arusha, ndani ya siku moja ana certificate yake ya uwekezaji. Mtu anatumia kuvuka Namanga. Katika agency 19 nilikuja kugundua anatumia zaidi ya masaa 3. Na bahati mbaya wengine nikakuta hata skana hatuna. Kwa wenzetu upande wa pili wanaskani mizigo yao, lakini sisi inabidi aende mtu mmoja mmoja aanze kutoa kwenye container au kwenye gari kuhesabu. Hii ina attract rushwa, inakatisha tamaa wafanyabiashara, na mwisho wa siku tunatumia muda wao vibaya.
Katika tukio hilo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Rafaeli Maganga anatoa ushauri kwa serikali.
Kwa upande wa serikali tunaendelea kuipongeza, lakini kusisitiza Kuendelea kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa wawekezaji na wafanyabiashara kupitia sera ambazo zinatabirika na sera himilivu.
Na ni taarifa yake Rahi William na imesomwa hapa studioni. Mara hii tunaelekea huko Pwani ambapo serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya kukarabati na kutengeneza miundombinu ya barabara zilizoharibiwa na mafuriko na kusababisha baadhi ya maeneo kushindwa kupitika wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Taarifa na Monica Msomba.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Mkuranga Hadija Nasri Ali wakati akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2023/24 cha kujadili miradi ya maendeleo cha halmashauri hiyo ikiwa imeathirika kwa kiwango kikubwa na mafuriko, jambo lililosababisha miundombinu ya barabara kuharibika.
Na sisi ni miongoni mwa wilaya ambazo tumeathirika vibaya sana kwa upande wa miundombinu. Miundombinu mingi katika kata zetu takribani 14 imeharibika kwa kiwango kikubwa, na takribani kata 11 zilizosalia zimeharibika kwa kiwango cha wastani. Kwa hiyo kwanza kabisa naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea bajeti ya dharura ili tuweze kusimamia kurudisha mawasiliano ya barabara.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya amesema zaidi ya wananchi 60 wamepoteza makazi yao kutokana na mafuriko, ambapo wanatoka katika kata tatu ikiwemo Kisiju, Shungubweni na Dondo.
Wananchi ambao wamepoteza makazi yao kwa kata ya Kisiju tayari wako katika mikono salama na wanapata huduma kupitia serikali ya kijiji husika. Na kwa wale ambao wako katika kata ya Shungubweni, wananchi wale tumewahifadhi katika ofisi ya serikali ya kijiji kuangalia namna mwenendo utakavyokwenda kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tutashuka kwenye hizo kata ambazo nimezitaja, maana ndiyo kata ambazo mpaka sasa tumeripotiwa kwamba wakazi wasiopungua 68 kwa kata zote hizo tatu ndio ambao wamepoteza makazi.
Kwa upande wake, meneja wa wakala barabara za mjini na vijijini TARURA Silas Diliwa amesema anatambua madhara makubwa yaliyosababishwa na miundombinu kuharibika na kwamba wamepokea zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya matengenezo.
Halmashauri ya wilaya Mkuranga imeidhinishwa jumla bilioni 4.48 kwa ajili ya kufanyia matengenezo ya barabara kwa mchanganuo ufuatao: mfuko wa barabara matengenezo bilioni 1,064,848,000, tozo ya mafuta bilioni 1.5.
Akifungua kikao hicho, mwenyekiti wa halmashauri ya Mkuranga Mohamed Mwera ameishukuru serikali kwa ajili ya kuleta fedha hizo, jambo ambalo litasaidia kurejesha mawasiliano yaliyokatika na kuondoa kero kwa wananchi.
Chukua nafasi hii kuwapa pole kwa maafa yanayoendelea kutokea katika maeneo yetu mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Mkuranga. Hili ni letu, tuungane na wananchi wetu katika kupeana pole.
Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.
Shukrani sana Monica Musomba kwa taarifa hiyo. Na mara hii katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ya kutumia nishati safi, kampuni ya Oryx Gas imedhamiria kutokomeza matumizi ya ukataji miti na uharibifu wa misitu. Kwa kuliona hilo, kampuni hiyo imegawa mitungi yenye gesi pamoja na majiko yake kwa baadhi ya wanahabari, ikiwa ni kutambua mchango katika jamii wa kuhabarisha wananchi kuhusu nishati hiyo. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Wakati unapika nyumbani usiwe na vitu vingine kama mkaa pembeni. Hapo na jiko la gesi, hapo na mkaa, huwezi jua ile gesi labda ilishavuja au kuna tatizo.
Ni elimu ikitolewa na mmoja wa wafanyakazi wa kampuni ya Oryx juu ya matumizi ya gesi ya nyumbani kwa wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini waliohudhuria tukio hili, katika kutambua mchango wao wa kuihabarisha na kuihamasisha jamii kuhusu matumizi ya nishati safi na salama inamfikia kila mwananchi hapa nchini. Kampuni ya Oryx Gas Tanzania inawakumbuka wanahabari hawa kama anavyoelekeza mkurugenzi mkuu wa kampuni hii Benoit Aramani.
Mmekuwa mshiriki katika matukio mbalimbali yanayohusu Oryx, hasa katika kampeni yetu Ya kuhamasisha nishati safi, na katika siku hii ya leo tunasema tuwashukuru waandishi wote wa habari pamoja na vyombo vya habari na vyofanya kazi kwa ushirikiano wenu, na mitungi hii tunayokabidhi leo ni ishara ya kurudisha shukrani zetu kwenu. Lakini tunafungua mlango wa kuhamasisha waandishi wa habari kote nchini kutumia nishati safi na hatimaye kufikia lengo la Rais na Mama Samia na mama yetu Dr. Samia.
Kupitia tukio hilo, mkurugenzi wa kampuni hiyo anatumia fursa ya kuelezea faida za matumizi ya kuwa na nishati safi na salama kwa kila mwananchi, hasa usalama wa kiafya.
Tukipika kwa kutumia Oryx Gas, tunalinda mazingira yetu kwa kutokomeza ukataji wa miti, kwani misitu ni muhimu kwa kudumisha viumbe hai, kuhifadhi udongo, kusaidia mizunguko wa maji, na pia uharibifu wa misitu inaharibu mifumo ya ekolojia na rasilimali ya asili. Tatu, pia inasaidia kulinda afya ya wanawake ambao watathirika kwa moshi inayotokana na mkaa na kuni.
Kwa upande wake, meneja mradi wa nishati safi Peter Ndomba ameelezea juhudi za kampuni katika kuhakikisha usambazaji wa nishati hiyo kwa nchi nzima inafanikiwa.
Tunajua Tanzania ina nyumba takriban milioni 14 na kati ya hizo ni kama milioni 2 tu ambazo zinatumia gesi. Kwa hiyo sisi lengo ni kwamba walau katika hiyo miaka hiyo tufike angalau nyumba milioni 8-9. Kwa hiyo ndio mradi mkubwa ambao tunafanya sasa hivi, pamoja na mambo mengine yote, kampeni mbalimbali ambazo tunazifanya kuhamasisha matumizi ya gesi, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba sasa hivi tunakwenda kule sehemu ambapo kuni zinatoka, wale watu wanatumia gesi.
Naye meneja bohari ya Kigamboni Kavishe Antigoni amewasihi watumiaji wa nishati hiyo kuwa makini kwa kusoma na kufuata maelekezo yanayotolewa kwenye mitungi hiyo ili kuepusha changamoto za kiusalama.
Lengo letu pia ni kuhakikisha hii elimu pia inawafikia wale watumiaji wa mwisho na imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Ni kuhakikisha kwamba wale watumiaji wanaelewa kwamba kile kilichobandikwa pale sio urembo bali ni maelezo ya matumizi sahihi ya mtungi wa Oryx.
Baadhi ya Watanzania waliopo vijijini wamekuwa wakipata madhira mbalimbali kwa sababu ya matumizi yatokanayo na kuni na mkaa, ila kupitia kampuni ya nishati safi ya Oryx Gesi inashauriwa kila Mtanzania kuhifadhi na kutunza pesa kidogo kidogo ili kuweza kujinusuru na matumizi ya nishati isiyo salama. Bruno Bomola, Tumaini Habari.
Na kwa taarifa hiyo basi tunapata wasaa wa kwenda mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde na kusihi endelea kubaki nasi.
Kwa majina naitwa Paskazia Rex Zibazomo, naishi Buswelu, najishughulisha na uwakala wa benki na mitandao ya simu. Shughuli zangu za wakala nimeanza mwaka 2020 mwezi wa 5, na kwa Mkombozi Benki nimeanza mwezi wa 6 2023. Kwa Mkombozi Benki huduma zinazopatikana ni kuweka pesa, kutoa pesa, kulipia bili mbalimbali na malipo ya serikali, kufungua akaunti, kulipa karo. Kwa Mkombozi Benki faida ni nyingi ukilinganisha na huduma zingine za mawakala. Toka nimeanza huduma za wakala wa Mkombozi, nimepata faida nyingi. Kwanza nimeweza kuwasaidia wananchi ambao wana akaunti za Mkombozi, kuwapunguzia muda wa kwenda kufuata huduma kule mjini kwenye tawi letu la Mkombozi. Kwa hiyo huduma zote za Mkombozi Benki wanazipata hapa. Kwa upande wa faida, nimepata faida kubwa, na hasa upande wa commission. Commission ya Mkombozi Benki ni Nzuri kubwa kulinganisha na benki zingine. Kwa hiyo nawashauri mawakala wenzangu wawe mawakala wa Mkombozi Benki ili waweze kunufaika kama ambavyo mimi nanufaika.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.
Waheshimiwa madekano, maparoko, viongozi wa halmashauri ya walei na waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kanisa kuona watu wanavyokabiliwa na changamoto nyingi kwa kukosa huduma za matibabu na uwezo wa kujikimu wakati wa majanga ya matukio ya vifo kutokana na hali ngumu za kiuchumi na kijamii, Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzisha mpango maalum unaojulikana kama Nia Njema. Mpango huu unalenga kuwapatia waamini wenye kipato cha kawaida fursa ya kujiunga na bima kwa kulipia kiasi cha shilingi 230,000 kwa mwaka kwa familia ya mpaka watu wanne, yaani mume, mke na watoto wawili walio chini ya umri wa miaka 21, ambapo watapata huduma ya matibabu na huduma ya bima yenye mafao mazuri pindi linapotokea janga la msiba katika familia iliyojiunga na mpango huu. Mpango huu pia unazo bima za matibabu kwa viwango tofauti kwa watu wenye vipato vya kati na vya juu na pia walio na umri unaopita miaka 70. Kwa maelezo zaidi, waamini wanaombwa kuonana na maparoko wao pamoja na wasimamizi wa mpango huu waliopo katika parokia zetu na parokia teule za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni msimu wa sherehe na unajiuliza wapi utapata ukumbi kwa sifa na kile unachostahili kwa gharama nafuu? Basi usihangaike. Maranta Hall iliyopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam ndio jibu lako. Ni ukumbi wa kisasa wenye usalama mkubwa, mandhari ya kuvutia na nafasi kubwa ya maegesho ya magari ya wageni wote. Ukiwa na shughuli, yaani send off, harusi, kipaimara, komunio na mikutano, hakika Maranta Hall ni zaidi na zaidi. Pia Msimbazi Center inakukaribisha katika huduma ya hostel zenye mazingira tulivu unayoyahitaji kufanikisha shughuli zako. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0658 132354 na 0757 964554 au www.msimbazicenter.or.tz. Maranta Hall, kwa nafsi yako.
Wiki hii katika Maisha Kliniki.
Kuna watu wana roho ngumu kweli, ulimwekea rehani nyumba, matokeo yakienda kinyume anakuja kweli na unaiona nyumba inaondoka hivi hivi.
Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba huyu mtu hakujiandaa kupokea majibu, kupokea matokeo ambayo yanatokea uwanjani. Kwa hakujiandaa kupokea majibu ambayo yana uhalisia.
Tumekuwa na matukio mengi sana yakiripotiwa baada ya mechi hizi kutokea, ikizikishaisha kesi nyingi sana zinaripotiwa.
Inatakiwa ifahamike, mshabiki si mwalimu. Yaani shabiki kwenye mpira si mwalimu ambaye anaweza akajua kwamba ni mbinu gani Amezifundisha kwa wachezaji wake.
Jumanne saa 3:30 usiku hapa Tumaini TV.
Katika kuelekea siku ya hedhi salama duniani, Tumaini Media inakualika katika kampeni ya Binti Salam Shangwe mwaka mzima yenye lengo la kukusanya taulo za kike kwa ajili ya mabinti wenye uhitaji zaidi ya 9127 kutoka wilaya ya Kisarawe. Ungana nasi kwa kuchangia fedha kupitia Vodacom lipa namba 59 84 111. Jina ni Radio Tumaini na Tigo Pesa namba 0658 444216. Jina Tumaini Media. Au unaweza kuchangia taulo za kike kwa kuziwasilisha katika ofisi zetu za Tumaini Media zilizopo Parokia Kristo Mfalme Tabata Magengeni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba hii 0658 444216. Mungu akubariki kwa majitoleo yako. Binti Salam, shangwe mwaka mzima.
Na mtazamaji, kama ndo kwanza anajiunga nasi, hii ni Tumaini Habari. Waweza kutufuatilia mubashara kabisa kupitia mtandao wetu wa YouTube kwa kuandika Tumaini_TV. Hapo unakuwa unatufuatilia vyema kabisa. Lakini nakukumbusha Binti Salamu 2024 shangwe mwaka mzima. Ni katika kuelekea siku ya hedhi salama duniani ambapo Tumaini Media inakualika katika kampeni ya Binti Salamu shangwe mwaka mzima yenye lengo la kukusanya taulo za kike kwa ajili ya mabinti wenye uhitaji zaidi ya 9127 kutoka katika wilaya ya Kisarawe. Ungana nasi katika kuchangisha fedha kupitia Vodacom account lipa namba ambayo ni 59 84 111. Jina hakisha limetokea Radio Tumaini. Lakini pia kuna namba ya Tigo ambayo ni Tigo Pesa ya 0658444216. Jina litatokea Tumaini Media. Au unaweza kuchangia taulo za kike kwa kuziwasilisha katika ofisi zetu za Tumaini Media zilizopo Parokia ya Kristo Mfalme Tabata Magengeni hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna mawasiliano, unaweza kuwasiliana nasi zaidi kupitia nambari ya simu ya 0658 44216. Mungu akubariki kwa majitoleo yako Binti Salamu, shangwe mwaka mzima. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, tunaendelea na Tumaini Habari. Na mara hii tunaelekea huko jijini Mwanza ambapo ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO na Shirika la Afya Duniani WHO limewajengea uwezo wataalamu wa sekta za afya, mifugo, mazingira na waratibu wa maafa ngazi ya mkoa na halmashauri ya wilaya kuhusu utekelezaji wa mpango mkakati wa taifa wa dhana ya afya ya umoja. Mabere Makubi na taarifa zaidi kutoka jijini Mwanza.
Mratibu wa mradi wa Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja Mataifa Dr. Elibariki Mwakapeje amesema dhana ya afya moja ikieleweka vyema itasaidia jamii kuwa na afya bora.
Mikoa ya kanda ya Ziwa na nyanda za juu kusini imekuwa na changamoto kubwa ya utapiamlo. Na ukiangalia maeneo hayo vyakula vipo ni vingi. Ni mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi na inalisha nchi na sehemu zingine zilizo kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hapo kinachoonyesha ni kwamba kuna upungufu wa uelewa wa lishe. Kwa mfano watoto wale chakula gani ili waweze kuimarika afya zao na kuepuka swala zima la utapiamlo ambalo tunaamini wakiwa na afya bora, wakiepuka utapiamlo itasaidia hata uelewa wao mashuleni. Na
Mkurugenzi msaidizi afya moja ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Salum Manyata amesema zaidi ya 60% ya magonjwa ya binadamu yanatokana na wanyama. Hivyo amesisitiza umuhimu wa kuwa na mikakati ya pamoja ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yanayoathiri afya ya binadamu, wanyama, mimea na mazingira kwa kutumia kwa ufanisi rasilimali chache zilizopo.
Tunafahamu wote kwamba tunapoharibu mazingira, joto linaongezeka na hili linasababisha madhara mengi, lakini ikiwemo namna ambavyo tunavyoshughulikia matatizo haya ya mafuriko na vitu kama hivyo. Tunapozungumzia maafa ni sio mafuriko peke yake, sio kimbunga peke yake, Ila ni upana wake ni pamoja na magonjwa ambayo yanashughulikiwa kwenye dhana ya afya moja.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Christopher Ngubiagai akifungua kikao cha kuhamasisha utekelezaji wa dhana ya afya moja amesema dhana hiyo inalenga kuimarisha ushirikiano wa kisekta katika kupambana na matatizo mtambuka yakiwemo magonjwa ya mlipuko.
Inawezekana tulichelewa sana kufanya coordination ya mambo haya makuu matatu. Labda kama sema watoto wa mkoa, kila mmoja alikuwa na piece work yake. Naomba sana kila mmoja kwa nafasi yake, twendeni tukawajibike katika nafasi zetu tulizokuwa nazo, lakini katika kuimplement vizuri huu mpango.
Serikali kwa kushirikiana na mashirika ya Umoja Mataifa imeandaa na inatekeleza mpango mkakati wa taifa wa afya moja 2022 hadi 2027 na mwongozo wa uratibu na utekelezaji ili kuimarisha ustawi wa jamii.
Ambapo mkuu wa wilaya ya Moshi Zefania Sumaye ameongoza wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kuaga miili ya watu watano ambao wanne wakiwa ni wanafamilia moja waliofariki kwa kusombwa na mafuriko. Tupate simulizi zaidi.
Akiongoza mazishi hayo, mkuu huyo wa wilaya amesema serikali inaungana na wafiwa kwenye kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na ndugu zao waliofariki kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua ya hivi karibuni.
Fursa hii kuwashukuru wananchi wa Mbokomu, Kimochi, Majengo, Msaranga na wengine wote ambao walitenga muda wao wakawakimbilia wenye matatizo ili kuweza kuwasaidia. Sisi kama serikali tumeendelea kuwa pamoja na ninyi kuanzia siku ya kwanza ya tukio hili, na tumeweza kuandaa kidogo ambacho kimeweza kufanya siku hii ionekane hivi, na tutaendelea kutoa mkono wa pole siku hii ya leo kwa familia ambazo zimefikwa na msiba, lakini tunazidi kutoa wito kwa wananchi. Ndugu zangu, akili za Mungu hazichunguziki. Sisi tumepewa akili, tunafahamu jema na baya. Kuna wakati tunapiga kelele kuwataka watu waliokaa mabondeni watoke, wapande katika maeneo ambayo yanaweza yakawa salama pale ambapo majanga ya asili yatatokea kama mafuriko.
Akitoa neno kwa waombolezaji, mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Kati kanisa la KKKT Mchungaji Javason Mrema amesema mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maeneo mengi hapa nchini, hivyo wananchi wanapaswa kuhama kwenye maeneo ambayo yanaonekana na changamoto ya mabadiliko hayo.
Wapendwa, mabadiliko ya tabia nchi ni janga la dunia, sio Kilimanjaro tu wala sio Tanzania peke yake. Ni janga la dunia ambalo limechangiwa na uharibifu wa mazingira ambao
anawapenda, na Mungu bado anajishughulisha na maisha yetu. Kila mmoja wetu asimame kwa nafasi yake, na yeye Mungu atatutunza kwa uweza wake ulio mkuu.
Nao viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kilimanjaro akiwemo mwenyekiti wa CCM mkoa huo Patrick Boya amesema ni vyema kujitafakari katika maisha tunayoishi.
Pata nafasi ya kujitafakari juu ya maisha yetu. Hao waliolala mbele yetu, yuko kijana wa miaka 6, anayemfuatia na miaka 12, anayemfuatia miaka 13, 14 na miaka 63. Sio jambo la kawaida, na wala hatuwezi tu kusema ni mapenzi ya Mungu. Kama binadamu tunaweza tukachukua njia rahisi ya kufikiria na kusema hayo, lakini pia tuende mbali zaidi, tujitafiti.
Kwetu sisi watu wa mkoa wa Kilimanjaro ni mara ya kwanza kuona kitu kikubwa hivi, watu wanne wanafariki katika familia moja. Kwa hiyo ndugu zangu, nawapa pole sana. Baada ya kuipa familia pole, pia niwape pole zile jamii ambazo zimekuwa na hao watu, wanakijiji wa kule Liakombila na huko Fukeni. Poleni, tumepoteza watoto wetu, wapendwa wetu, na zile shule ambazo hao watoto wamesoma Komakia, Liakombila na kule Fukeni. Poleni sana jamani.
Tuna haja ya kuwarejeshea tabasamu wale ambao wamekumbwa na hii kadhia na wale ambao wamepoteza makazi yao, na kuwarejeshea tabasamu ilikuwa ni kuhakikisha wanapata makazi ya kuishi hata kama ni kidogo. Lakini kwa sababu tuko kwenye hadhara ya ibada ya kuaga miili hapa, sio rahisi kufanya harambee au kufanya chochote katika mazingira ambayo tutaweza kufanikisha jambo hilo. Lakini naomba niahidi hapa kwamba mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nitasimama na waheshimiwa madiwani na wale wote wenye mapenzi mema kuhakikisha wale wote waliopoteza makazi wanapata makazi hata kama sio sawa na yale ambao wamepoteza.
Shukrani sana Mabere Makubi kwa taarifa hiyo. Mara hii tuelekea huko mkoani Geita ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita imebaini uwepo wa mianya ya ubadhirifu katika matumizi ya mfumo wa force account, mradi unaotekelezwa bila zabuni kwenye utekelezaji wa miradi ikiwemo kutokuwepo kwa mfumo wa weledi na taaluma. Taarifa ya Joel Maduka kutoka mkoani Geita inafafanua zaidi.
Hayo yamesemwa na kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Taita wakati akiwasilisha taarifa ya taasisi hiyo kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu mbele ya waandishi wa habari. Mtaita amesema kumekuwepo na shida kwenye utekelezaji wa miradi ya force account na kwamba ni vyema wakawepo wataalamu kutoka serikalini kwa ajili ya kuwasimamia mafundi ambao wanatekeleza miradi hiyo kwa lengo la kupata viwango vizuri vya mradi husika.
Force account sio mbaya, lakini utekelezaji wa force account unahitaji utekelezaji wake yani mradi unapotekelezwa kwa force account wawepo wataalamu wa kuwasimamia hawa tunaoita mafundi, si ndio? Mafundi wa maeneo husika. Kumbuka wale hawajui taratibu na viwango vya nini vya serikali. Kwa hiyo unapotekeleza mradi wote kwa force account, anapaswa awepo either technician full time wa kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi hii inatekelezwa kwa nini, kwa viwango vinavyotakiwa.
Aidha, Mtaita amesema katika kipindi cha Januari hadi Machi 2024 jumla ya malalamiko 51 yalipokelewa na TAKUKURU na malalamiko 17 kati ya hayo sawa na asilimia 33.3 yalihusiana na vitendo vya rushwa.
Uchunguzi katika kipindi cha Januari hadi Machi 2024, malalamiko jumla yaliyopokelewa ni 51, na katika malalamiko 51 yaliyopokelewa 17 yalikuwa ni ya rushwa sawa na asilimia 33.3, na yasiyohusu vitendo vya rushwa ni malalamiko 34 sawa na asilimia 66.6. Yale yanayohusu rushwa, uchunguzi wa awali umeanzishwa, na yale ambayo hayahusu vitendo vya rushwa walalamikaji wameelimishwa na wengine kupewa ushauri wa kisheria.
TAKUKURU mkoani Geita imesema itaendelea kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo kwa kupitia mifumo yote na kutoa elimu kwenye jamii juu ya kuripoti vitendo vya rushwa.
Na shukrani sana Joel Maduka. Lakini tukiendelea kusalia kwenye suala la rushwa, huko mkoani Ruvuma, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo imebaini miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4 katika halmashauri za Namtumbo, Mbinga, Madaba na Nyasa imejengwa chini ya kiwango na wameamuliwa kuifanyia marekebisho ili endane na thamani halisi ya fedha zilizotolewa na serikali. Kutoka mkoani Ruvuma, Geoffrey Nilahi na taarifa kamili.
Ufuatiliaji huu umefanyika katika miradi ya ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule mpya za msingi na sekondari pamoja na ujenzi wa bweni na ukarabati wa chumba cha maabara zilizoko katika halmashauri ya Tunduru, halmashauri ya Namtumbo, halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Nyasa na halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwa thamani ya zaidi ya bilioni 3.4 na ujenzi.
Kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Janet Haule amesema taasisi hiyo imefuatilia kwa kina ujenzi wa miradi mbalimbali katika wilaya zote mkoani Ruvuma, ambapo wamebaini baadhi ya miradi kujengwa chini ya kiwango.
Katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hiyo, miradi miwili yenye thamani ya bilioni 4 milioni 822 laki 986 357 na senti 83 ilikutwa na mapungufu.
Na TAKUKURU ikachukua hatua mbalimbali ili kuondoa mapungufu hayo kama inavyoonekana kwenye kiambatanisho namba 1.
Katika dawati la uchunguzi na mashtaka kwa kipindi cha miezi mitatu, TAKUKURU wamepokea malalamiko 59. Kati ya hayo malalamiko 38 yameshughulikiwa kwa mujibu wa sheria kuanzisha uchunguzi.
Tuliweza kupokea jumla ya malalamiko 59. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 38 yaliyohusu rushwa yameshughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kuanzisha uchunguzi ambazo ziko katika hatua mbalimbali. Malalamiko 21 kati ya hayo 59 hayakuhusu rushwa. Tutaendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake katika usimamizi wa miradi ya maendeleo, lengo likiwa ni kuwawezesha wananchi kupata uelewa na kuweza kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa karibu na weledi wa hali ya juu. Tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi, na tutaweza kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo ili kuepuka hasara hasa katika miradi ya maendeleo.
TAKUKURU mkoani Ruvuma ametoa wito kwa jamii kuendelea kutoa taarifa na kufichua vitendo vya rushwa hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Na mara hii tuelekea huko mkoani Iringa ambapo askofu wa jimbo Katoliki la Iringa Mhashamu Tarcisius Ngalalekumtwa ametoa wito wake kwa wanaume wa Katoliki akiwataka wawe walinzi bora wa familia na jamii kwa ujumla. Johnson Ndanzi na ripoti kutoka mkoani Iringa.
Hayo yamesemwa katika semina iliyoandaliwa na utume wa wanaume wa Katoliki iliyofanyika katika kanisa la parokia Kihesa, Jimbo Katoliki la Iringa.
Ninyi ni walinzi katika maisha ya kawaida. Tungekuwa na mtazamo huo, baba ukiwepo nyumbani, mama ajisikie salama. Baba ukiweko nyumbani, watoto wajisikie raha, salama. Na inapokuwa kwa sababu mbalimbali upo pale, waweze kusema baba tunakumisi. Maana vinginevyo katika vuruvuru na fujo za sasa, baba anapokuwepo au anarudi kutoka huko, basi mama anaanza kukosa raha. Hey, leo sijui itakuwaje. Na watoto hali kadhalika, hey, ndio hivyo, hey, huyu na yeye. Lakini ukiwa na msimamo wa baba mwenye upendo, basi utakuwa ni mlinzi na wote watajisikia usalama na salama.
Naye Padri Kamnyuka asisitiza masuala ya umuhimu wa imani hususan kwa wanaume wa Katoliki, Jimbo Katoliki la Iringa.
Sisi inatuambia imani ni kipaji cha Mungu, tunapewa na Mungu kipaji hicho chenye kutuwezesha kumsadiki Mungu na mafundisho yake yote na ya kanisa lake. Kwa hiyo ni kipaji tunapewa na Mungu kinatuwezesha kumsadiki Mungu na mafundisho yake yote na ya kanisa lake. Hicho ndicho imani kwa kadri ya katekisimu yetu. Kwa hiyo sisi Wakatoliki msingi wetu wa imani ni Mungu aliye katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inakuwa ni mlango wa sita wa fahamu ambao kadiri ya Mtume Paulo waraka wake kwa Wakorintho, waraka wa kwanza sura ya 2 aya ya 9, anasema imani inatusaidia sisi kuelewa mambo ambayo jicho wala sikio havijawahi kuona au kusikia.
Sambamba na hilo, mwenyekiti wa UWAKA Taifa Cassian Njowoka, ambaye yeye alijikita zaidi katika kutoa elimu ya ukombozi wa fikra kwa wanaume wa Katoliki.
Hatupaswi kuumiza roho za wake zetu. Kuna watu ambao utakuta baba akishaingia Nyumba inakosa amani, watoto wanaingia kwenye vyumbani, mama naye kama alikuwa anacheka cheki tena. Tusiwakwaze hawa wake zetu, ili twende vizuri, ili nguzo imara hiyo ni imara kweli kweli. Hekalu la Bwana ndiyo nyumba zetu, hekalu la Bwana ndio familia zetu. Tusiwe sisi kina baba ndio vichocheo vya kuwakwaza wake zetu tu kwa sababu tunajua tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Hapana, angalia tabia yako, unaishi vipi na mke wako? Kwa sababu ili tufanye kazi ya Mungu vizuri, lazima tuwe na amani pale nyumbani. Mtu ukiwa na amani, hata kama unakula chakula cha shida shida, utanawiri tu.
Mwisho kabisa, wanaume wa Katoliki wakamalizia na semina yao kwa kupata mafunzo juu ya masuala ya uchumi kutoka kwa katibu wa UWAKA Taifa Salvatore Mlema.
Nilale nipumzike. Luku ikikata wanafanyaje? Gesi kisha. Sasa hujapumzika, unajidanganya hujapumzika, hujapumzika. Kwa hiyo mwanamume unatakiwa upambane mpaka siku ya mwisho, siku ya kufa. Na vyanzo ni vitatu. Usibweteke kwamba nataka nifungue biashara kubwa kama Abudi, nifanye biashara kubwa kama fulani. Hapana. Fuga kuku wako 10 pale nyumbani. Mkutano kama ukitokea, kiuza kuku wawili, kuku hapa ni 20,000 nadhani, si ndio? 40,000 na kufikisha hapo. Kuliko kulalamika, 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 kulalamika tu. Ukija upande wa pili, kuna kitu ambacho nawaambia tumezunguka mikoa tumekiona. Sasa hivi wanaume hawaaminiki kwenye taasisi yote ya pesa. Kwa nini?
Semina hiyo imefanyika katika ukumbi wa Kanisa Kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu, parokia ya Kihesa, Jimbo Katoliki la Iringa. Kutoka Iringa, Johnson Ndanzi, Tumaini Habari.
Shukrani sana Johnson kwa taarifa hiyo. Mara hii tunaelekea huko mkoani Morogoro ambapo wafanyakazi wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA wametakiwa kujadili kwa kina masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya mamlaka hiyo ili kuweza kuleta ufanisi katika utendaji kazi.
Mwenyekiti wa bodi ya TMA Jaji Msimbe Bakari ametoa kauli hiyo mjini Morogoro wakati akizungumza na baraza la wafanyakazi wa TMA na kusisitiza baraza hilo kujadili changamoto mbalimbali zilizopo ili mamlaka iendelee kutoa huduma bora kwa wananchi.
Naamini kwamba mnajua changamoto zenu, mnajua focus zenu, mnajua hali yenu ilivyo na mnajua mfanye kitu gani. Nachowatakia katika kikao hichi ambacho mimi sitokuwepo, kazi yangu ilikuwa ni kuwafungulia mfanye kazi, mjadili kwa ufanisi wake, msifiche yale mnayoyajua, wala msilaumiane. Katika kutenda hakuna kulaumiana.
Naye makamu mwenyekiti wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Dr. Emmanuel Mpeta amesisitiza suala la motisha kwa wafanyakazi ili kuleta weledi katika utendaji kazi.
Matarajio yangu ni kwamba tutashirikiana tufanye kazi iwe nzuri zaidi na tuweze kutoa mwelekeo mzuri kwa wakulima, na system kubwa ambayo mnaifanyia kazi inajulikana ni mambo ya aviation, lakini nataka sana wakulima mtusaidie tuweze kupata mambo mazuri zaidi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa TMA Dr. Ladislaus Chang'a amebainisha mafanikio ya mamlaka hiyo ikiwa ni pamoja na utoaji wa taarifa kwa usahihi ya hali ya hewa na kwamba hali hiyo imetokana na uboreshwaji wa miundombinu ya mamlaka uliofanywa na serikali.
Mafanikio ya msingi ambayo mamlaka imepata katika mwaka wa fedha 23/24 ni kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma bora za hali ya hewa, hususa usahihi wa utabiri ambao umeendelea kuongezeka kila mwaka na kufikia zaidi ya 90% na hivyo kuchangia katika kufanikisha azma nzima ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kujenga na kukuza uchumi shindani.
Pia Dr. Chang'a ametumia mkutano huo kubainisha changamoto zinazoikabili mamlaka hiyo.
Mtiririko usioridhisha wa rasilimali fedha ambazo ni tozo zitokanazo na utoaji wa huduma za hali ya hewa kutoka kwa wadau mbalimbali. Hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, inatuathiri sana.
Kwa sababu inatufanya kuahirisha baadhi ya shughuli, inatufanya kushindwa kufanya baadhi ya shughuli kwa wakati kama ambavyo tungetamani kufanya.
Na mara hii tunavuka mipaka mpaka huko Ujerumani ambapo waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock ameunga mkono misaada zaidi ya kibinadamu katika kupelekwa katika eneo la ukanda wa Gaza ikiwa ni suluhisho la mataifa mawili yenye mgogoro. Tupate taarifa zaidi.
Katika mazungumzo na mawaziri wenzake wa nchi za Magharibi na Kiarabu mjini Riyadh, Saudi Arabia, Baerbock alisema uhuru wa taifa la Palestina ni sehemu ya mchakato wa amani na suluhisho la serikali mbili bado ni lengo dhahiri la serikali ya Ujerumani. Israeli inalikataa pendekezo hilo huku kundi la Hamas linataka dola ya Palestina bila kuitambua Israel. Akizungumzia misimamo hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan alisema kuendelea kwa mpango wa kijeshi na kuzuiwa kwa suluhisho la serikali mbili hakutamnufaisha yeyote zaidi ya wale wenye msimamo mkali wa pande zote, hivyo tutaendelea kuyumbisha usalama wa eneo hili. Baerbock alishiriki katika mkutano huo uliokuwa umeandaliwa kwa ushirikiano wa Saudi Arabia na Norway, ambao miongoni mwa ajenda zake ilikuwa ni suluhisho la mataifa mawili na kutambuliwa kwa Palestina. Mary Yuda, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, na kwa simulizi hiyo basi tunapata wasaa wa kwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde na kusihi endelea kubaki nasi.
Kwa majina naitwa Consolata Emmanuel Joseph, najishughulisha na wakala wa kibenki pamoja na mitandao ya simu. Napatikana eneo la Mwananchi Uzuruga. Wakala wa Mkombozi Benki nilianza mwaka 2022 mwezi wa 12. Mwanzo kipindi sijana na wakala wa Mkombozi Benki, wateja walikuwa wanakuja kuulizia Mkombozi, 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 Mkombozi. Kwa sasa nilipopata wakala wa Mkombozi Benki, wateja wanatoka mbali, wengine wanatoka Kisesa, mwingine anatoka Nyamongolo, anakuja mpaka hapa. Mimi kama wakala wa Mkombozi Benki natoa huduma mbalimbali kama kutoa pesa, kuweka pesa, kununua vifurushi vya TV, kufungua akaunti, kununua umeme na malipo mbalimbali. Mimi kama wakala wa Mkombozi Benki napata faida pale ninapomhudumia mteja, kamisheni yangu inakuja hapo kwa hapo, tofauti na benki zingine. Mimi kama wakala wa Mkombozi Benki na washauri mawakala wengine wawe na wakala wa Mkombozi Benki kwa sababu wateja ni wengi na mashine zinapatikana kiurahisi.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi, na mara hii tupate taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na kwa taarifa hiyo basi tunapata wasaa kwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Nikusihi endelea kubaki nasi.
Ni msimu wa sherehe na unajiuliza wapi utapata ukumbi kwa sifa na kile unachostahili kwa gharama nafuu? Basi usihangaike. Maranta Hall iliyopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam ndio jibu lako. Ni ukumbi wa kisasa wenye usalama mkubwa, mandhari ya kuvutia na nafasi kubwa ya maegesho ya magari ya wageni wote. Ukiwa na shughuli, yaani send off, harusi, kipaimara, komunio na mikutano, hakika Maranta Hall ni zaidi na zaidi. Pia Msimbazi Center inakukaribisha katika huduma ya hostel zenye mazingira tulivu unayoyahitaji kufanikisha shughuli zako. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0658 132354 na 0757 964554 au www.msimbazicenter.or.tz. Maranta Hall, kwa nafsi yako.
Na mtazamaji, kama kipenga tayari kimelia namna hiyo, kiashiria ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Aaron Mpanduka yuko hapa kutujuza kile kilichojiri katika anga ya michezo na burudani. Kwako Aaron Mpanduka.
Na mtazamaji, karibu na sasa ni habari za michezo na burudani. Tunaanza taarifa kuhusiana na michuano ya Federations Cup ambayo ya robo fainali inatarajiwa kuanza rasmi siku ya Jumatano hii katika viunga mbalimbali vya michezo hapa nchini Tanzania, ambapo mchezo kati ya timu ya soka ya Yanga na Tabora United wenyewe utapigwa majira saa 2:30 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Na kuelekea kunako mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kwamba wao lengo lao ni kwenda katika hatua inayofuata nusu fainali, lakini pia lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba anatwaa ndoo hiyo, huku akisema kwamba kumekuwa na tabia sasa ya timu nyingi wanazokutana nazo kukaa nyuma zaidi kwa lengo la kulinda lango lao, lakini wao wako tayari kupambana na timu za aina hiyo na wako tayari kupambana na timu yoyote ikiwemo Tabora United kunako katika mchezo huo.
It's a quarter final game in cup. Always cup game there are different, there are special. It's all about 90 minutes and we expect to have a tough game. Of course, they coming from a great victory in the last game in cup. We play at home. It's good for us to play at home as well, and we are ready to give another step for this cup game.
Kwa upande wa Tabora United wenyewe kupitia kocha msaidizi Masudi Juma Irambona, yeye anasema kwamba kikosi kiko tayari kwa ajili ya mchezo huo na wanauhitaji mchezo huo ili waweze kupata nafasi ya ushindi, lakini pia wakitaka zaidi kufika mbali na pengine kutwaa ndoo hiyo ili walau nao msimu ujao waweze kushiriki michuano ya kimataifa.
Kila mtu anajua tunaenda kutolewa tu kirahisi, si ndio hivyo? Lakini ukikuwa na heshima na timu kama hiyo, unajua kama mimi hata nikishindwa mimi watu wanajua nitashindwa, lakini ukafanya kile kitu chenye wamekupa cha kufanya. Mimi nafikiria sina maneno mengi. Nafikiria timu kwanza kutaka kukitizama vile tuko hatuko vizuri sana. Nasikia na tunaenda kucheza na timu bora sana.
Tuelekee kule bungeni Dodoma ambako tunaambiwa serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inaitengeneza vizuri timu ya soka taifa Tanzania Taifa Stars kwa kuunda vikosi vitatu tofauti na kuvipika ili viweze kutengeneza timu bora ya taifa ambayo itashiriki fainali za AFCON za mwaka 2027. Katika fainali hizo za mwaka huo, nchi tatu za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda kwa ushirikiano wa pamoja zitaandaa fainali hizo ambazo zitafanyika katika nchi zote hizo tatu. Na Tanzania tayari imekwisha anza maandalizi ya kutengeneza miundombinu bora kwa ajili ya fainali hizo za mataifa ya Afrika. Wa Hamisi Mwinjuma ambaye ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ameyasema hayo bungeni Dodoma wakati alipokuwa akijibu maswali ya wabunge.
Kama unavyofahamu, nchi yetu kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Na ili kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri katika mashindano hayo, serikali imeweka mikakati mbalimbali ikiwemo ujenzi wa viwanja vya mpira katika majiji ya Dodoma na Arusha, ukarabati wa viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, kuwatafuta na kuwaleta nchini wachezaji wenye asili ya Tanzania wanaoishi na kucheza nje ya nchi ili kuchezea timu ya taifa, kuhakikisha timu ya taifa inashiriki mechi za kirafiki na mataifa mbalimbali na kufanya kambi katika mazingira mazuri ili kuwa na maandalizi bora.
Tukielekea katika anga ya kimataifa, mtazamaji, ni kwamba kule Nigeria, Finidi George sasa ni rasmi kocha mkuu wa timu ya taifa ya Nigeria akimpiga chini Emmanuel Amunike tena juu kwa juu, ikiwa Amunike mwenyewe Hajaanza hata kazi ya ukocha kuitumikia timu hiyo tangu atangazwe hivi karibuni. Finidi George alikuwa amehudumu kwa miezi 20 kama kocha msaidizi wa Jose Santos Peseiro ambaye muda wake ulimalizika kama kocha mkuu wa timu hiyo. Katika kipindi chake cha muda, George alisimamia mechi mbili za kirafiki nchini Morocco mwezi uliopita, ambapo timu hiyo ilimaliza mfululizo wa miaka 18 bila ushindi dhidi ya Ghana kwa ushindi wa 2-1 kabla ya kupoteza 2-0 dhidi ya Mali. Jukumu la kocha huyo mpya wa Super Eagles litakuwa kuiongoza timu kupata ushindi katika mechi mbili muhimu za kufuzu kwa kombe la dunia 2026 dhidi ya Afrika Kusini na Jamhuri ya Benin mjini humo na Abidjan ndani ya wiki chache zijazo. Kocha George Finidi anachukua nafasi ya Amunike ambaye ametemwa akiwa hata hajaanza kazi yoyote ya kuinoa timu ya taifa ya Nigeria. Ikumbukwe Amunike alitangazwa hivi karibuni kama kocha mkuu mpya wa timu ya taifa ya Nigeria, lakini kabla hajaanza majukumu yake meza ikapinduliwa juu kwa juu na hatimaye nafasi ikaangukia kwa Finidi George ambaye sasa amechukua ukocha huo. Kwingineko ni kwamba tunakwenda katika masumbwi sasa, ambako pambano la masumbwi kati ya bondia Jake Paul pamoja na Mike Tyson sasa linapelekwa katika ushindani badala ya kuwa pambano la maonyesho ya kawaida. Pambano hilo limebadilishwa na kuidhinishwa rasmi kwa pambano la kitaaluma, yani professional, mara baada ya pande zote mbili kukaa na kuona umuhimu wa pambano lenyewe. Hii inamaanisha kuwa matokeo ya pambano hilo ambayo limepangwa kufanyika huko Texas Julai 20 mwaka huu yataonekana katika rekodi zao zote mbili. Hata hivyo, pambano hilo litakuwa na masharti fulani hivi, ikiwa ni pamoja na kwamba shindano hilo linaweza kuwa raundi 8 za dakika mbili mbili na grafu za 14 OZ lazima zivaliwe badala zile za 10 OZ. Idara ya leseni na udhibiti ya Texas imesema imefanya uhakiki wa Paul na Tyson kutathmini rekodi za wanaume wote wawili hadi sasa na historia yao ya matibabu kwa ujumla kabla ya kuidhinisha pambano hilo la pro na kusamehewa. Lakini pia Tyson ambaye atakuwa na umri wa miaka 58 wakati huo na ambaye pia taaluma yake ilimalizika mwaka 2005, hivi majuzi tu alishiriki katika pambano la maonyesho mnamo mwaka 2020 na atafikisha miaka 58 wiki tatu kabla ya kukabiliana na Paul. Mtazamaji, nahitimisha habari za michezo na burudani kwa muda huu na piga pasi studio nambari 1 kwa ajili ya kuhitimisha taarifa ya habari.
Naam, nikushukuru sana Aaron Mpanuka kwa taarifa hiyo ya habari za michezo na burudani. Lakini sasa tupate utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo, ni kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Naam, ni utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo mkubwa umeendelea kuvuma katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa tahadhari ya uwepo upepo unaotarajia kuvuma kwa kasi kubwa, kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hivyo wakazi wa maeneo yaliyo karibu na bahari ya Hindi na wanatarajia kupumzika kando kando ya bahari, kadhalika watumiaji wa bahari ya Hindi ni vema kuchukua tahadhari. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo kanda ya Ziwa Victoria pamoja na Kigoma kutakuwa na ngurumo za radi, na maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki maeneo haya kutakuwa na mvua, lakini maeneo yaliyo mengi hapa nchini hususan maeneo ya kusini mwa nchi, maeneo haya yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kigoma, maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Shinyanga pamoja na Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Siku ya kesho ni siku ya wafanyakazi duniani, lakini kwa sisi Tanzania inatarajiwa kufanyika kitaifa katika maeneo ya Arusha. Hivyo maeneo ya Arusha tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache. Pia katika maeneo ya Manyara, Kilimanjaro tunatarajia kutakuwa na hali kama hiyo, alikadhalika katika maeneo ya pwani ya kusini. Maeneo mengine ya nchi yanatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kwako mtangazaji, naamini kwa siku ya kesho macho pamoja na masikio vyote vitakuwa Arusha, tukisikia mambo mbalimbali ambayo ni mazuri. Naitwa Tunza Sanane, asante na usiku mwema.
Na taarifa hiyo kutoka TMA kwa siku ya leo inatutamatishia Tumaini Habari. Nikushukuru sana wewe mtazamaji kwa muda wako tangu pale tulipoanza Tumaini Habari. Lakini kwa taarifa hii ya kutwa nzima siku ya leo unaweza kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube kwa kuandika Tumaini_TV. Hapo unakuwa unapata mkusanyiko huu wa taarifa ya habari kwa siku ya leo. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, asante na alamsik.